Anwar Binde bwana, tutulize hisia kama anavyosema Edo.
Tudadavulie hapa.
Tupeleke kwenye takwimu kwanza, alafu sisi tuchambue mpira wenyewe huu.
Okay, kwa mechi ya jana takwimu zipo kama ifuatavyo.
Ndio.
Kwa Taifa Stars, jumla ya pasi ambazo zilipigwa ni 417.
Jumla pasi zote.
Pasi zote na 361 zikiwa zimefika kwa walengwa na pasi 56 zikiwa zimepotea.
Ndio.
Sawa, kwa maana ya asilimia 87 ya pasi zilikuwa complete na asilimia 13 ya pasi Zimepotea.
zimepotea.
Na katika mipira ya kugombania, Taifa Stars ilishinda mipira 44 na kupoteza mipira 34. Lakini katika eneo la ushambuliaji sasa ambapo watu wengi wamekuwa wakipigia kelele, hakukuwa na shot on target hata moja. Watu wana confuse ile shambulizi la Msuva imekula mwamba mdogo imerudi, ile ni shot off target. Shot on target ni either kipa amecheza au imeingia kwenye nyavu. Kwa hiyo ile ni shot off target, na tukiwa na shot on target, shot off target 11, shot on target hakuna. Kona 5, cross zimepigwa 17, faulu 21, offside tukiwa na zetu 7, zilipigwa tackling 4. Na nakumbuka mbili zilikuwa za Sebo, moja akipiga Zimbwe na nyingine akipiga nadhani Mwamnyeto. Sawa eh?
Ndio.
Kulikuwa na dribbles 16. Na katika dribbles 16, dribble nyingi zilitokea kwa Nado akiwa na dribble 6. Bwana Samata akiwa na dribbles 4 ambazo zilikuwa successful. Moja kwa Kapombe na mbili kwa Zimbwe. Sawa. Na kwa upande wa kuna kitu fulani ni notice jana. Kwa upande wa Ndemla, katika matukio yote ambayo Tanzania imeshambulia na zile nafasi ambazo zilitengenezwa tukazikosa, Ndemla alihusika kwa namna moja au nyingine katika pasi zote. Sawa. Key pass, alipiga pasi 4 ambazo zilikuwa ni hatari zaidi katika lango la Burundi na hatukuzifanyia kazi vile inavyotakiwa.
Zote.
Sawa, ukiangalia pasi ya Msuva mwenyewe, ukiangalia pasi, kuna pasi moja alimpa Kapombe, ilikuwa ni clear chance, anaangalia tu aweke wapi, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ambayo unaweza ukapiga shot on target au ukapiga pasi. Lakini kwa hiyo Feitoto pia alipiga key pass 2. Sawa, hiyo ni kwa upande wa Tanzania. Kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, combination ya Sebo na Mwamnyeto kwangu mimi imekuwa bora. Hawana uzoefu sana wa kucheza pamoja. Nadhani ni mechi ya kwanza wanacheza pamoja.
Pamoja
Lakini unaona kuna kitu kinatengenezwa, na kwa baadaye kama watakaa pamoja muda mrefu, maana yake kuna kitu kikubwa kitainufaisha taifa letu.
Sawa.
Wakipiga Sebo walipiga pasi 31, Mwamnyeto 32, lakini walipoteza pasi 6 tu kwa ujumla. Kwa maana Mwamnyeto akipoteza pasi 4, Sebo 2. Lakini pia katika mipira ya kugombania, katika hizi duels 44 ambazo Tanzania tumeshinda, 14 zilikuwa za Mwamnyeto peke yake. Kwa maana hiyo alikuwa anapambana kweli kweli pale nyuma kuiba mipira, kupokonya mipira na kuifanya eneo la ulinzi la Taifa Stars liwe safe zaidi. Na Sebo akiwa ameiba mipira 6. Na katika mipira ya kugombania alipoteza mpira mmoja tu Mwamnyeto. Na Sebo alipoteza mipira miwili. Na hata ukiangalia goli lenyewe tuliofungwa Tanzania, sio goli ambalo utalaumu mabeki moja kwa moja, kwa sababu kulikuwa kunahitajika coverage ya viungo katikati na mtu ana receive katikati, kwa hiyo beki mpaka hajafika ashachelewa.
Sports Arena.